Tumeona tuzo kutokea CAF, Young Africans imechaguliwa katika tuzo hizi klabu bora barani Afrika. Tuanzie hapo kwanza.
Kwanza tunaweza tukajipongeza tukagonga kifua kama wana Yanga na mashabiki na wanachama kabisa wa Yanga. Na sisi tulitaka tushangae klabu yetu tangia ianzishwe mwaka 1935 yenye hadhi ya nyota 5 inayojulikana mpaka kina Putin. Inakuwaje zinavyokuja tuzo kama hizi za kimataifa? Maana hizo za kitaifa, hizi za kimataifa. Inakuwaje Yanga asiwemo? Na wameangalia kwamba katikati hapa siku mbili tatu zilizopita kuna watu walikuwa wanatupigia kelele kwamba wapo kwenye mechi za kimataifa ambazo zilianzishwa juzi juzi, walizoanzia robo finali wakaisha robo finali, walikuwa wanatupigia kelele, wanasema kwamba tukiongea nao wanatubeza, wanasema tuwezi kuongea na watu ambao wapo kwenye mechi za kimataifa, wao sisi hatumo. Sasa kwenye mechi za kimataifa kule kelele zimeshaisha kule. Sasa zimekuja hizi tuzo ambazo tuzo hizi zinadhaminiwa na chama cha CAF cha mpira wa miguu CAF. Wameichagua Yanga kuwa timu bora barani Afrika. Na sio Yanga tu, kuanzia mpaka wale wachezaji. Nimemwona Dick Diarra Protector yumo, mzee wakuu mpaka Putin mwenyewe anamjua huyu mtu, Mayele Fiston Kalala Mayele yumo. Yanga yenyewe yenye hadhi ya nyota 5 kama ikulu ya Marekani ile, na yeye yumo. Sasa hivi tukitaka kuongea na wale ambao wapo katika tuzo hizi, labda naweza nikazichukua zile timu ambazo zipo kundi moja na sisi au CAF wamewachagua kwenda kugombea tuzo hizi, tunawakaribisha hao tuje tuongee na sisi. Kwa sasa hivi hatuongei tena na watoto wa Mudi. Sasa hivi sio wazi yetu tena kwa sababu kwenye robo finali kaiza robo finali kaishia hapo hapo. Yaani kutoka hatua makundi akianzaga kwenye klabu bingwa huaga anaisha robo finali. Sasa na msimu huu kaanza robo finali, kaisha robo finali hiyo hiyo. Kwa huyu yupo kama mashine ya kusaga mtu wa hapa hapa. Kwa sasa huyu tunamtupilia mbali. Halafu tunawaleta sasa wengine kwenye mechi ya kimataifa, yani kwenye tuzo zile. Sisi wa kuongea nao sasa hivi Simbilisa tuongee nao. Kwanza watu waache kabisa. Kwanza hawa wa kuongea na muda Singida, EF, Azamu, nani. Lakini sisi tunaongea na wale ambao wamechaguliwa na CAF. Unajua CAF mpaka na kuchagua kwamba uende ukagombee tuzo. Wamekuona una kikosi bora, timu bora, kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye range ya CAF au ya FIFA Yanga yuko nafasi kama ya tatu tatu hivi, yani kwenye vilabu bora ipo nafasi ya tatu. Kwa sasa kama timu ipo nafasi ya tatu, ina maana unavomtaja Wydad, unavomtaja Al Ahly, unavomtaja Casablanca, unaweza ukamtaja mpaka Real Madrid, ina maana na Yanga pale yumo. Kwa hiyo Yanga naye yumo pale. Kwa huyu Simbilisi hajulikani na mtu yoyote.
Lakini walisema wamewazidi mbali.
Unajua kuongea sio shida, unajua kuongea na vitendo ni vitu vili tofauti. Sasa kama wako mbali, tunaangalia sasa walivyocheza na Al Ahly, tunaangalia yule Mwarabu mpaka sasa hivi kashadumbukia nusu finali, huyu kaisha robo finali ile ile. Sasa huyu mtu anayesema yuko mbali na kati inamuona kila miaka anaisha robo finali. Hivi kwani anaofanya mpaka ligi yetu ijulikane kimataifa mpaka kuwa kwenda kugombea zile tuzo za CAF nani? Si Yanga. Sasa kama yeye angekuwa na kikosi bora na timu bora barani Afrika, tena sio barani Afrika, hata Tanzania, basi hata yeye mwenyewe angemchagua enda kagombee. Wamemwona mbovu kila misimu anaisha robo finali. Unajua unavyokwenda kwenye mechi za kimataifa ukavuka robo finali, nusu finali, finali, ukaenda kutolewa kwa kanuni, ina maana wewe umepaa kwenye range za CAF na za FIFA. Ina maana hawa wote wanaokuzunguka umewatupilia mbali. Sasa hivi hatuongei na watoto wa Mudi. Narudia tena nikiwa kama rais wa wote Tanzania, mimi hadhi yangu na Raja Casablanca, Wydad, Manchester, Arsenal, hizo ndo level zangu mimi. Na kama muamini, angalieni hata kwenye mechi za kimataifa kwenye hatua makundi, nani kaingia kikanuni na nani kaingia kwa njia ya kawaida, yani kafuzu kimagoli. Mimi mechi ya kwanza jibu nani ile tulichezaga nimempiga 2-0. Sasa nimempiga 2-0, tulivyokuja hapa nikampiga kitu cha 5 nikamgudulia mbali. Akaja yule mwingine wanamuita nani yule El Mareki, tumeenda pale Rwanda convoy, tukafanya convoy ya maana. Hata ulimwengu wenyewe bibi sio alikuwa live akawa anatutangaza zile convoy, tukampiga 2 pale, tukaja tukampiga moja tukamgudulia mbali. Sasa alivyokuja yeye akacheza na wale wa Zambia wale wakatoka mbili mbili kule wakaja kutoka moja moja hapa. Walivyokuja hapa akajikuta yule nani yule Mzambia yule akajikuta anatupiliwa mbali kwa njia ya kanuni. Kwa mtu huyu kila kitu anatolewa, anaingia kikanuni kanuni. Sasa huwezi kufananisha mtu anaingia hatua makundi kwa njia ya kawaida kumtoa mtu kimagoli, kumtoa nje, na huyu anayeingia kwa kanuni. Siwezi kuongea naye mtu kama huyu mimi. Na ndio maana ukimuona Simbilisi anaongea mpaka sasa hivi, huyu mtu tumfananishe na debe tupu. Ushawahi kukutana na debe tupu? Yaani debe tupu, nenda kagonge debe lenye kitu ndani, alafu na debe ambalo halina kitu chochote ndani. Hakika debe ambalo halina kitu ndani, kelele zake linaweza likakupasua masikio. Kwa hawa Simbilisi tuwafananishe na debe tupu. Sisi tunapiga kelele tukiwa tunaonyesha uhalisia kwamba tuna timu bora na kikosi bora. Yaani hakuna mtu akufanana naye katika Tanzania hii. Kama muamini mechi za kimataifa zinakuja kesho kutwa hapa. Tutaona sasa nani atakwenda mpaka fainali na kwenda kuchukua lile kombe na nani ataishia robo fainali. Kwa timu ile ya watoto wa Mudi na waona wako hapa hapa hata kwenye mechi za kimataifa. Na, kwa sababu kama angekuwa na kikosi bora, kwani tuzo sisi hapa zimechaguliwa? Kwani CAF mpaka na kwenda kuichukua Yanga na kwenda kugombea tuzo? Kwani hawakumwona kama Simbilisi kama yupo Tanzania hapa? Kwa nini kamchukua Yanga peke yake? Kwa sababu wameona na kikosi bora, wachezaji waliowachukua Yanga, hakuna mchezaji wa milioni 3, hakuna mchezaji wa milioni 4. Kwanza wachezaji angalia kina Aziz Ki, kuanzia mabilioni ya pesa. Yaani ukizungumzia timu ambazo zinasajili wachezaji kwa pesa ndefu, kuanzia BB ni Yanga, lakini ukianzia MM labda ni watoto wa Modi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi sasa hivi renji zangu mimi zinasoma CAF, renji zangu mimi zinasoma FIFA, renji zangu mimi zinasoma kimataifa. Unaona? Kwa hiyo huo ndio tofauti wa watoto wa Mudi na sisi hapa.
Wanasema wamewazidi mbali, lakini pia nyinyi sio watani wao. Watani wao ni Wydad, Al Ahly.
Yes. Wako sahihi kusema kwamba sisi sio level yao, na hata mimi mwenyewe nikiwa kama rais wote Tanzania, na mimi kuanzia leo nakataa watoto wa Mudi sio level zangu, kwa sababu sio level zangu.
Wamewazidi.
Yaani nimemzidi mimi, kwa sababu nitajie mwaka Simbilisi iwe mechi za kimataifa klabu bingwa au kombe la shirikisho, ashawahi kuvuka robo fainali au akaingia nusu fainali akaenda mpaka fainali akatolewa kwa kanuni. Nitajie kwanza kuvuka robo fainali kwenda nusu fainali, nitajie huo mwaka Simbilisi mwaka gani kwanza? Waambie sasa hivi waje hapa. Ukiangalia hata kwenye mechi ambazo wanazonifungaga wanaikuta Yanga ikiwa kwenye mgogoro, wanaikuta labda Yanga labda waifanyie ukinyemba, mambo yani mambo yale ukilitimba ndio anaifunga Yanga, lakini ni uchawi.
Waifanyie ukinyemba ni nini hiyo?
Watoto wale magoli yao ukiangalia, ukinyemba offside wakubwaje mvua ndo magoli yao, offside ndo na waga tunapaza sauti kwamba magoli wanaofunga watoto wa Mudi ni magoli ya offside, na kama uamini kwenye mechi za kimataifa, mechi alizocheza mtoto wa Mudi yote Benjamin Mkapa wanamfungia VAR. Ina maana wewe mpaka wanakufungia VAR, ina maana wamekona ona magoli offside. Alosababisha mpaka VAR zije Tanzania ni watoto wa Mudi, na yote hiyo kutokana na magoli ya offside. Na waga tunapaza sauti kwamba hawa wanafunga magoli offside. Kama wanabisha, mbona kwenye mechi ya Big Singida nani, Singida Big Star, kwenye mechi ya Singida Big Star kwenye nusu finali ya Azam Federation iliyofanyika Mkwakwani Tanga, hawa Simbilisi walivushwa, yani wanasema lozini baby, yani niokoe na mimi nivuke. Unaona ni jinsi gani kwamba walipigwa zile mbeleko zile, watu tukapaza sauti, lakini mwisho wa siku bwana kavuka kaingia kwenye finali, mwisho wa siku kaenda kututoa kwenye magoli, maisha ni kombolela butwa uokoe wenzio. Tukapaza sauti tukanyamaza, wakasema tumewaonea. Tukaja juzi juzi Simbilisi hawa na refari yule yule alochezesha kwenye nusu finali ya Azam Federation akaenda kuchezesha kwenye mechi ya ligi kuu, bado wakambeba watu, tukapaza sauti, wakasema mpaka Alikama, unakumbuka mpaka alitozwa faini ya milioni moja, wakasema kwamba sisi tunalopoka, lakini kama kweli Alikama alilopoka, mbona baada ya siku kadhaa refari yule kafungiwa? Kwa hiyo sasa unaona sisi tunaongeleaga vitu ambavyo vinaonekana kwamba vitu hivi, unajua sisi tunavyoongea tunataka mpira wetu uende mbali, unaona, na ndio maana hata tunavyopazaga yale marefari sio tunawasema tunataka marefari zikija mechi za kimataifa kama hizi na wachaguliwe. Hebu niambie tangia kwanza nitajie mwaka gani au lini nani marefari wa kibongo hawa, natajie mechi moja tu ya CAF alienda kuchezesha. Hakuna, kwa sababu hawa wanakuwa wanafungamana sana na vilabu, wanaamua kuvibeba vilabu, ndio maana waga tunapaza sana sauti. Kwa hiyo sasa wanavyosema kwamba sisi sio level yao, wako sahihi kabisa, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi kwenye meza ya kimataifa Nimeshakwenda robo finali, nusu finali, nikaenda finali nikatolewa kwa kanuni. Unaona? Kwa hiyo mimi sio level yao. Ukija kwenye mechi za kimataifa hizi nani nini wana
Hatua za awali Champions League.
nilishindwa kuchaguliwa mimi kwa sababu waliangalia vigezo na masharti kwamba watoto watupu ngoja kagombee kombe hili, labda huyu anaweza labda akaleta kombe Tanzania.
Una maana hii African Football League eh?
Yes, wakasema ngoja libebe toto la Mudi hili, labda wakalivusha sasa lisianzie awali, wakalibeba likaanzie robo finali. Unaona bana? Kwa sababu unavyokuwa robo finali ni sasa na mtu aliyokaa mlangoni anatoka chumbani amekaa mlangoni, na maana ni kitendo cha kusukumia na kwenda kukaa sebuleni. Lakini toto hili bado amelibeba limeanzia robo finali kaisha robo finali hiyo hiyo. Ndio hapo CAF wakapiga mahesabu, wakasema humu hamna timu tena. Unaona bana?
Lakini ni vilabu 8 bora barani Afrika.
Na ndio maana nimekwambia kwenye hivyo vilabu 8 tunavitoa vile 7, ila maana hiki cha 8 ni Dar es Salaam Yanga Africa.